Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mbele yenu kuna somo hapa. Katika masomo yaliyotangulia tulisoma namna ya kupiga mahesabu, tukatengeneza WAQFU WA MUTHALLITHU, na leo alhamdulillah Mungu kanijalia, tunataka tuendelee na somo jingine linahusu kutengeneza WAFQU WA MURABBIU, au wanaita 4x4 magic square. Kule tulikuwa tunatumia vyumba vitatu kwa vitatu. Leo inakuwa ni vyumba vinne kwa vinne kama mnavyoona mchoro hapa hivi. Inakuwa ni vyumba vinne huku alafu na vyumba vinne huku. Kwa hiyo ndio maana wanaita 4x4 magic square, ambao kunaita ni WAFQU WA MURABBIU. Kwa hiyo ndio somo letu hili la leo. Kwanza kabisa tunatakiwa tuangalie nukta zetu tano hizi kama nilivyoziandaa hapa. Kwanza namba moja nakwambia WAQFU WA MURABBIU huanza na namba kuanzia 34 na kuendelea. Yaani kama unataka kutengeneza WAQFU WA MURABBIU ukakutana namba yako ambayo unataka kuitumia kutengeneza wakfu huu wa murabi ikipungua 34, basi maana yake imeshakosa vigezo vya kutengenezea murabi. Maana yake vigezo vyake vinaenda kule kwenye wakfu wa muthalithu. Hiyo ni kigezo cha kwanza. Twende nukta ya pili. Nukta ya pili nakwambia asili yake ni Mushtara, au wanaita Jupiter. Kwa wale ambao waliobobea kwenye mambo ya buruji, kuna Kausu wa Mushtara alafu na Huti wa Mushtara. Hizo mbili, hizo ni buruji mbili ambazo sayari zake ni Mushtara. Unaona? Kwa hiyo huu hapa murabi huwa una asili ya Mushtara, lakini ile muthalithu ambayo tulishasoma mara ya kwanza ina asili ya Zohali. Kwa hiyo ni Zohali, Mushtara, Marihi, Shamsi, Zuhura, tunaenda hivyo hivyo, zinapanda hivyo hivyo, inakuwa muthalithu, murabiu, mukhamisu, musadisu, musabiu, inaenda hivyo hivyo kama tunavyopangilia hizo kaukabu hizo. Sasa kwa leo hivi, somo letu hili la murabiu, maana yake hii murabiu ina asili ya Mushtari, na Mushtari ni sayari ambayo ni nzuri, kaukabu nzuri ambayo tunaweza tukaitumia katika mvuto, katika mapenzi, cheo na biashara. Hizi nukta hizi nimeziandika hapa ni nukta ambazo tunaweza tukatumia katika hii kaukabu ya Mushtara na mengineyo mengi mazuri mazuri. Sasa formula yetu anakwambia hapa, formula ni toa 30 iliyobaki gawa kwa 4. Kwa mfano labda una namba labda tutumie jina la Mwenyezi Mungu Allah yenye idadi 66. Utachukua 66 utatoa 30, halafu ile inayobakia ni 36. Ile sasa ndio utakuja kugawanya kwa ngapi? Kwa 4. Hapa nakwambia toa 30, halafu ile iliyobaki ndio 36. Anakwambia gawa kwa 4, kwa hiyo unagawa kwa 4 hapa. Ndio formula ambayo tutakayoitumia. Sasa niko naonyesha tu mfano hapa, tutaingia kwenye kufanya zoezi moja hapa. Namba 4, point namba 4 anakwambia Jibri ni chumba namba 13. Tulishaonyesha formula huko nyuma. Kama hujawahi kufuatilia basi utarejea katika video zilizopita huko. Nimeelezea namna ya kupata kwa nini tutoe 30 na tusitoe namba nyingine. Kwa nini kwenye ule mthalithu tulikuwa tunatoa 12 na tusitoe namba nyingine. Nilielezea na niliweka formula zake vile. Kwa hiyo kama hukufuatilia basi kuna video huko nyuma nilielezea hichi kitu. Haya. Kwa hiyo Jibri ni chumba namba 13. Tutakiangalia chumba namba 13 huko Itakuwa katika nani gani? Tutaona tutakapoanza kujaza namba. Alafu pointi ya mwisho ambayo ni nambari 5, anakwambia namna ya kujaza. Kujaza hiyo murabbiu huwa tunatumia formula inaitwa Aslan. Hii hapa. Au unaita Aslan. Niandika hapa Aslan. Hii ndio tunatumia formula ya Aslan. Niandike hapa tunatumia formula inaitwa Aslan. Aslan. Ambayo Aslan hiyo formula ndio hii hapa. Sasa nimeweka herufi, nimezichambua moja moja. Kuna satudi, alafu kuna ya jahi, alafu na hii nyingine ziko hapa, nimeziweka hapa vizuri. Kwa tutaenda katika mfumo wa nini? Mfumo huu wa Aslan kama nilivyoelekeza hapa. Nafikiri hapo unaona vizuri Aslan. Haya. Sasa kama tunatumia Aslan iko hivi. Ngoja ni punguze nani kidogo. Sasa hii Aslan mimi naweka namba hapa, alafu zile namba zile kila herufi itakuwa ina namba yake. Kwa hiyo mimi nitakuja kuzijaza katika box linalofuata, alafu mwisho wa siku nitaenda kujaza katika box linalofuata tena. Tuanze taratibu. Hii alifu naweka namba 1, naweka namba kwa kawaida 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yaani zinakuwa zimejipanga hivyo. Ngoja nifute vizuri kwa sababu kama maandishi yanakuwa ni nani, haka kajedoi kanaonekana kama ni kadogo sana. Ngoja niandike hapa vizuri kwa juu yake 2, 3, 4. Sasa hapa jinsi ilivyo, maana yake hapa chini yake kwenye sini hapa itakuwa ni 5, hapa ndio inakuwepo 6, hapa 7, hapa 8. Iko hivi. Maana yake namba 1 alifu inakuwa namba 1, z namba 2, lam namba 3, nuni namba 4. Ngoja nijaze kwanza hizo hapo. Haya, alifu namba 1. Alifu iko wapi? Hii hapa, naandika namba 1 hapa. Haya, z katika hili neno Aslan, z ni ngapi? Namba 2. Z namba 2, naweka namba 2 hapa. Haya, lam ngapi? Namba 3. Lam yuko wapi? Huyu hapa, naweka namba 3. Kwenye langoni nikuonyeshe vizuri hapa, namba 3. Namba 3 vizuri. Lam hapo. Alafu asla nuni ile pale inafuata namba 4. Kwa nuni hii hapa, hii hapa nuni. Kwa hiyo mimi naweka namba 4 hapa, naweka namba 4. Haya, kwenye sini huku itabeba namba 5. Kutisha namba 4 tuna kuna kwenda mstari wa hapa wa chini huu. Kwa sababu huku juu tulishia mpaka namba 4. Kwa hiyo huku kwa chini yake tunaanzia 5 upande wa kulia, inafuata toe 6, inafuata wau 7, inafuata dali 8. Tunaenda hivyo hivyo. Haya, twende. Sini hapo namba 5. Hii hapa namba sini hii hapa. Kwa hiyo mimi naweka namba 5 hapa. Alafu anayefuata baada ya sini huku upande wa kulia inakuwa ni toe. Toe namba 6. Toe yuko wapi? Toe huyu hapa. Kwa hiyo naweka namba 6 hapa. Haya, anafuata ngapi? Wau. Wau na ngapi? Namba 7. Wau namba 7. Wau huyu hapa. Kwa hiyo tunaweka namba 7 hapa. Haya, anafuata nini? Dali. Dali namba 8. Tunaangalia dali huyu hapa. Namba 8. Kwa hiyo tunaangalia upande huku dali yuko wapi? Dali huyu hapa. Tunamwekea namba 8. 8. Haya. Huku yeye huku baada ya kuishia hapa namba 8, huku ataanza namba 9 huku. Kwa hiyo yeye anakula namba 9 hapa. Yeye anachukua namba 9 hapa.
Haya, ye yuko wapi? Huyu hapa, ye huyu hapa. Tunamwekea namba ngapi? Namba 9. Alafu aini hapo anachukua namba 10. Ni baada ya ye ni namba 9, ya aini namba 10. Aini huyu hapa, huyu. Kwa tunamwekea namba 10 hapa. Alafu jim 11. Si aini ilikuwa namba 10, aini 11. Jim 11 hapa. Haya. Kwa hiyo 11 jim yuko wapi? Huyu hapa. 11. Tunakuja he 12. He hapa. Ambayo ni 12. Tunamtafuta he upande wa huku, he huyu hapa. Na tunamwekea 12. 12. Haya, tunakuja tena he huyu hapa. Kama 12 huyu anakuwa 13. He 13. He yuko wapi? Huyu hapa 13, tunaweka 13. 13 hapa. Haya, haionekani vizuri. 13 inakaa hapa. Ehe, 13. Haya, tunakuja B 14. B hapa 14. Kwa hiyo tunamtafuta B huku, huyu hapa. Kwa hiyo tunamwekea 14 hapa, 14. Haya, tunakuja huku mim 15. Mim huyu hapa na anachukua 15, 15 mim yuko wapi? Hii hapa mim 15. 15. Niandike vizuri hapa 15, 15. Ngoja niandike vizuri 15 hapa kwenye mim hapa. He, 15 tayari. Alafu kafu 16. Kafu hii hapa 16, tukiangalia huku iko hapa, hii hapa kafu. Kwa 16 inakaa hapa 16. Ehe. Sasa ukishika 16 hapo, maanake mimi kwenye ile box inafuata ndio nakuja kuandika namba vizuri, namba 1 sawa, namba 14, 14, 11, 8, 12, 7, 2, 13. Alafu nakuja hapa 3, nakuja 16, hapa ni 9 na hapa ni 6, hapa 15, hapa ni 4, hapa ni 5 na hii hapa ni 10. 10. Tayari tumemaliza murabi wetu, tumemaliza. Sasa hii inatakiwa tukijumlisha, ngoja nibadilishe rangi kidogo. Manake nikijumlisha hapa hii inatakiwa ije idadi hapa huku hapa 34. Ehe, inatakiwa ije 34. Kwa hiyo utaangalia hapa tunazo namba ngapi? Tunazo namba 4. Kuna hii hapa 8, 11, 14 na hii 1. Kwa hiyo tunajumlisha hizo hapa. Hebu tujumlishe kama itakuja 34, tuangalie. Tuchukue 8 jumlisha 11 jumlisha 14. 8 jumlisha 11 na jumlisha hii hapa upande huu hapa mstari huu. 8 jumlisha 8 hii jumlisha 11 jumlisha 14. 8 jumlisha 11, 8 jumlisha 11 jumlisha 14 alafu jumlisha 1 inakuja 34. Umeona hapo? Hii imekuja 34, imekubali, ambayo sisi ilitakiwa tuipate hii hapa 34. Haya, unaweza ukaachana na hiyo hapo, kaangalia upande mwingine, kaangalia upande mwingine hapa, ukashuka hivi chini hapo kuna 1, 12, 6 na 15.
1 12 6 15 inakuwa ni 1 12 6 15 inakuja 34. Kwa hiyo vyovyote vile itakuja itokee ngapi? Itakuja itokee 34 popote pale utakapopiga mahesabu. Ukiamua kwenda kwa hivi, yeah. Ukiamua kwenda kwa hivi itakuja vile vile, ukienda kwa hivi itakuja vile vile, ukija hivi hivi hivi, vyovyote vile itakuja 34, haitapotea. Umeona? Sisi formula yetu ya Azlan imetufikisha mpaka hapa. Kwa hiyo tumeweza kupata hii hapa murabbiu, huu unaitwa murabbiu tabi'i. Yaani kabla hujaongeza chochote, hujapiga mahesabu, hujaingiza hesabu zako wewe, yaani kama ulivyo original ndio unakuwa uko hivi. Sasa sisi twende tukafanye mazoezi mawili. Twende tukafanye mazoezi mawili. Tutumie jina la Mwenyezi Mungu Barhatihi. Hili hapa. Hii hapa bei huwa ni 2, re huwa ni 200, alafu he huwa 5, te 400, alafu ye 10, he 5. Hii hapa. Kwa hiyo hapa ukichukua ile bar 202, hii hapa tena na he hapa kwa 5, 400 kwa 5 inakuwa ni 405. Alafu hii 10 jumlisha 5 inakuwa 15. Kwa hiyo tunajumlisha hapa, tunakuja tunapata ni 12 kwenda na moja hapa ni moja, hapa inakuwa 2, kwa hiyo hapa inakuwa ni 622. Kwa hiyo katika ile jina la bahati tunapata idadi yake ni hii hapa, ni 622. Hii hapa ndio idadi ambayo tunaenda nayo, tunaenda kuifanyia kazi. Kwa hivyo ngoja nifute kwanza hapa ili tuanze kufanya kazi vizuri sasa. Tunachukua ile 622, tunatoa ngapi? 30. Si ndio formula yetu inavyosema hivyo katika murabbiu? Tunatoa 30 alafu tunagawanya kwa 4 ile iliyobaki. Tukitoa hapa napata ni 2, 2 toa 3, 12 toa 3 napata 9. Hapa ni 592. Inakuja 592. Haya. Kwa hiyo hii 592, 592 tunaigawanya kwa ngapi? Kwa 4, si ni murabbiu? Ehe, hapa itakuwa ni 1, hapa ni 4. Unaweza kutumia calculator kugawanya hapa. Mimi nafanya tu mahesabu yangu hapa. Unaweza kutumia calculator hapa, au unaweza nikaenda kwenye calculator pia nikafanya mahesabu hapa. Mia ngapi? 592 gawia 4 unapata 148. Sawa? Unapata 148 bila baki, haibaki. Jibu itakuja 148 ndio jibu. Kwa hiyo swala la jibri hapa halitahusika kwa sababu haikubaki. Jibri ni kwa ajili ya ile namba inayobaki. Kwa hiyo ukichukua hii 592 ukigawia 4, jibu letu unapata ni ngapi? Ni 148, baki ni 0. Kwa hiyo hakuna inabaki. Sisi tunaenda kuibeba hii hapa, ndio tuna shida nayo hii. Tuna shida nayo hii. Kwa hiyo tunaenda kuipakia kule kule katika ule wakfu wetu ule. Tuangalie, je, mwisho wa siku wakfu wetu umetimia huko sawa murabbiu? Ehe, haya. Twende kazi, mimi naenda kufuta hapa.
Haya, sasa mara ya mwisho kujaza jedwali letu ilikuwa ni hili hapa. Kwa hiyo moja ilikuwa inakaa hapa, moja ilikuwa inakaa hapa, mbili ikaja hapa, tatu hapa, nne ikaja hapa, tano hapa, sita hapa, saba hapa, nane ikaja hapa, tisa hapa, 10, 11, 12, inakuja hapa 13, alafu 14 hapa, 15 hapa. Kwa hiyo hizo ndo zilikuwa ni vyumba vyetu ambavyo tulikuwa tumevipata. Alafu Jibri, tuliongelea swala la Jibri, ambayo Jibri sasa chumba chake ni hichi hapa. Ngoja nibadilishe rangi kidogo hapa ili tofautiane kidogo. Jibri chumba chake ilikuwa ni hichi hapa. Kwa bahati mbaya katika ile jina tumetumia ile la Mwenyezi Mungu Barahatihi ni 100, namba tuliyokuwa tumepata pale ni 148. Lakini kwa sababu hakuna baki, manake hichi chumba namba 13 hakitaongezewa chochote, na maana yake itaenda kama ilivyo tu, tutazunguka zunguka kama kawaida. Lakini kama ingekuwa kuna ile iliyobaki, basi pale tungeanza kuijumlisha hapa kwenye chumba namba 13 hapo. Sasa mimi naanza kama ifuatavyo. Kule namba tuliyopata ni 148. Kwa hiyo chumba namba 1 ni hichi hapa. Mimi nitakuja chumba hichi hapa. Nitaweka ngapi? Nitaweka 148. Ndio hii hapa tuliipata mwanzoni hapa. Aha, haya. Kutoka 148 tunaenda chumba namba 2 hichi hapa. Chumba namba 2 ambacho kutoka kwenye 148 huku chini huku tunaenda 149. Chumba namba 2 hichi hapa 149 hii hapa. Chumba namba 3 huku juu kiko hiki hapa. Hapa chini hapa. Kwa nitumie rangi tofauti hapa, hii hapa itakuwa ni hii hapa. Sorry. Hapa ni 148. Nilikuwa nafuta vibaya hapa, nimeharibu haribu. Tulianza na 148. Hii 148 ndio hii hapa tulipata tuliopiga mahesabu kule. Namba 2 huyu hapa ambayo tunaweka kutoka 148 na kwenda 149. Anakuja namba 3 huyu hapa inakuwa 150. Anakuja namba 4 hapa juu inakuja 151. Namba 5 iko hapa inakuwa 152. Inaongeza moja moja tu hapa. Namba 6 huku inaenda 153. Huku tunatoka 152 tunaenda 153. Namba 6 hiyo. Namba 7 ni hii hapa ambayo ni 154, 154. Sababu tulitokea hapa 153. Haya, tunakwenda, hiyo ilikuwa namba 7. Namba 8 kule kwenye kona juu hii hapa. Kwa hiyo inakwenda ni 155. 155. Tuje namba 9, namba 9 hii hapa inakuwa ni 156. 156. Alafu tunaenda namba 10 hapa inakuwa 157. 157. Namba 11 juu huku inakuwa 158. 158. Alafu 12 hii hapa hii inakuwa 159. 159. Haya, 13 ambayo ndio hii hapa sasa 160, 160.
Ehe, 14 huku ni 161, 161. Alafu 15 hii hapa ambayo ni 162. Alafu 16 iko hapa katikati hapa ndio 163, 163. Basi tumemaliza. Mimi nilikuwa nafuata kwa mfano kama ikiwa namba moja hapa na huku nakuja namba moja hapa. Nakuwa nafuata mwongozo wa jinsi ilivyo huko. Huko nimeshachafua chafua huko juu. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuzungushia viduara ili angalau uweze kuona. Kwa hiyo hapa nimeshamaliza wakfu wangu wa murabbiu. Labda nijumlishe niangalie, je, itakuja ile ile ya idadi ya lile jina 622 bahatia ile. Ni maana tuipata jina ile. Ngoja nifute hapa, naona kama mambo ishakuwa mengi mengi hapa. Mambo ishakuwa mengi, sisi tumeshajaza hapa. Mambo ishakuwa mengi, tufute fute kwanza. Haya, kwa hiyo hapa ukiangalia hapa ukijumlisha hivi haya, kwa hiyo hapa ni maana nikijumlisha huu mstari huu nitapata ile 622 ambayo tuliokuwa tumepigia mahesabu ya neno barahatishi. Umeona? Kwa hiyo tutapata idadi hiyo. Umeona? Maana tusipopata idadi hiyo sasa, maana yake tumekosea. Kwa hiyo ngoja tufute hapa. Twende tukafanyia kwenye calculator kule. Tunaanza na hii hapa ya kwanza. Tutachukua hii 155, tutakuja 158, 161 hii hapa, alafu na hii 148. Hebu tuanze na hizo hapa. Tuanze na 155, 158. 155, 158, 155 jumlisha 158. Alafu tuje tuangalie namba zingine mbili, 161 kwa 148. 161 kwa 148, 161 jumlisha 148. Kwa ukijumlisha hapo umeona imekuja ni 622. Kwa hiyo wakfu wetu uko sahihi. Uko sahihi kabisa. Haya, tuje tufute hapa, tuangalie na nini nyingine. Tuangalie, twende labda huku. Umeona? Twende kwa hivi. Tunaanza juu 148, 159, 148, 159. 148 jumlisha 159. Alafu namba gani zingine? 153, 162. 153, 162. Inakuja 622. Hiyo na yenyewe ipo sawa. Twende hivi, twende wapi? Twende hivi kwa hivi. 157, 163, 158, 148 kwa hivi. Tuanze 157, tuanzia kwa chini huko. 157, 163. 157 jumlisha 163. Alafu inakuja ngapi zingine zilizobaki? 154, 148. Inakuja 154 jumlisha 148. Kwa hiyo ukijumlisha hapa tena inakuja ni 622. Kwa hiyo ipo sahihi, yani nilikuwa nataka tu nihakikishe. Kwa hiyo nafikiri wakfu wetu uko sawa mpaka hapa. Ehe, tumesha kwenda sawa. Mimi naomba ni shift nitoke hapa niende kwenye namba nyingine ambayo ina ile ya kubaki. Ehe, mimi niko nafuta hapa. Haya, nafuta. Haya, tunachukua hii hapa namba hii 549. Ehe, nashumu kwamba umeshapiga hesabu zako, sasa umeshapata namba. Ile namba ndio hii hapa, kwa sababu nikianza kupiga kama tulivyofanya kwenye bahati hii nitachukua process afu video itakuwa ndefu. Kwa hiyo naassume kwamba tayari umeshakuwa na namba. Kwa hiyo tunachukua hii 549 kwa sababu tunatafuta kutengeneza wakfu wa murabbiu, tunatoa ngapi? Tunatoa 30. Si ndio formula yetu tunasema hivyo? Kwa hiyo mimi nachukua 549 natoa 30. Hapa inakuwa ukitoa 30 inakuwa ni 9 1, inakuwa 519. Kwa hiyo 519 ndio tutaigawia kwa ngapi? Kwa 4. Kwa hiyo mimi nakuja huko, hii 519 nagawia ngapi? Nagawia 4, napata 129. Napata 129. Inayobaki ngapi? Watufute 129 mara 4. Kwa hiyo inabaki 3. Sababu hapo ukichukua 519, jibu itabaki 3. Kwa jibu 129 na kubaki 3. Utafanya mahesabu yako mwenyewe hapa. Mimi niko naenda tu haraka haraka ili tu uone tu basi. Nafuta kwanza hapa. Kwa hiyo ukichukua hii hapa 549 ukitoa 30 pata 519, na hii 519 ukigawia 4 juu ni 129, baki 3, baki 3. Kwa hiyo naibeba hii 129 sawa kama jibu, afu ile 3 ile nitaenda kuijumlisha kwenye jibri pale tutakapokuwa tunajaza namba zetu. Kwa mimi nitaanza na ngapi? Na 129, alafu kwenye jibri tunaenda kuijumlisha hii hapa namba 3. Haya, nafuta alafu tunaenda. Mimi naibeba hii 129 na hii 3 katika jibri, sawa. Haya, nafuta mimi sasa hivi hapa. Haya, namba yetu jedwali letu ile ya murabbiu ambayo haujaweka chochote ni ulikuwa uko hivi, ndo nitakuwa nautumia huu hapa. Namba yetu tulikuwa tuna 120 na ngapi na 9, alafu jibu yetu ilikuwa ni namba 3, yani namba iliyobaki. Kwa hiyo sisi tutakapokuwa tumepiga mahesabu yetu, jibu tutakuja kuijumlisha katika chumba hichi hapa. Chumba hichi, kwa nibadilishe rangi kidogo hapa. Chumba hichi hapa. Ndio chumba namba 13. Kwa hiyo hii namba 3 hii hapa ndio itakuja kujumlishwa pale. Sasa sisi tuendelee na namba yetu kama kawaida ile. Namba 1 hii hapa. Na huku namba 1 tunaweka hii namba yetu hii hapa ya 129 tuliyoipata. Tunaweka 129 hapa. Haya, namba 2 iko wapi? Namba 2 hii hapa. Hii hapa. Ambapo huku ni chumba hichi hapa namba 2 hichi hapa. Kwa hiyo naweka badala kutoka 129 inakuwa ni 130. Kwa naongeza moja moja hivyo hivyo. Nakwenda chumba namba 3 ni hichi hapa juu huku, ambapo kwa huku inakuwa ni hichi hapa. Kwa kutoka kwenye 130 inakuwa ni 131. Tunaenda chumba namba 4 huku juu kiko hichi hapa. Kwa hiyo kwa chini kinakuwa ni chumba hichi hapa. Kwa hiyo kutoka kwenye 131 tunaenda 132.
Haya, tunaenda namba 5. Namba 5 chumba kiko wapi? Hichi hapa, namba 5 hichi. Ambapo kwa huku chini kipo namba 5 ni hii hapa. Kwa hiyo inakuwa ni 133 kwa sababu tulitoka 132, hapa ndio 133. Tunaenda namba 6. Namba 6 ni huku juu, ni hapa. Kwa huku chini itakuwa ni hapa. Kwa hiyo inakuwa ni 134. Kwa sababu tulitoka 133 hapa 134. Haya, tunaenda namba 7. Namba 7 hii hapa. Huku kwetu itakuwa ni chumba hichi hapa namba 7. Kwa inakuwa ni 135. 135. Tunaenda namba 8. Namba 8 kule kwenye kona juu kushoto. Na huku itakuwa ni chumba hichi hapa kwa huku chini. Kwa hiyo inakuwa ni 136. 136. Namba 9, namba 9 iko hapa, hii hapa. Namba 9 huku iko hapa hii. Kwa hiyo inakuwa ni 137, 137. Namba 10, namba 10 hii hapa. Hii hapa ambayo kwa huku chini inakuwa ni hii hapa namba 10. Inakuwa ni 130 na ngapi? 138. 138. Hiyo namba 10. Namba 11 hii huku juu. Ambapo huku inakuwa ni hapa. Inakuwa ni 139. 139. Haya. Hii ni 11. 12 hii hapa. Kwa huku itakuwa ni hii hapa. Kwa hiyo inakuwa ni 140. 140. Haya, inakuja 13 ambayo ndio hiyo ambayo kuna jibu yake ambayo itakuwa 141. Kule tulisha 140 kwenye 9. Sasa 141 huku tunajumlisha na ile 3. Kwa hiyo inakuwa ni 141, 42, 43, 44. Kwa inakuwa ni 144. 144. Haya, chumba namba 14 hichi hapa. Kwa huko ni hichi hapa, inakuwa ni 145, 145. Alafu chumba namba 15 huku chini huku na huku inakuwa chini huku. Inakuwa ni 146. 146. Alafu namba 16 ni hii hapa, ambayo ndio hii hapa, inakuwa ni 147, 147. Tayari hapa tumekamilisha wakfu wetu wa murabiu. Sawa, kwa kutumia namba ile 549. Hii namba hii hapa 549. Kwa hiyo twende tukahakiki hapa tukaangalie, je, tukijumlisha kila mstari pale tutapata hiyo hiyo kitu? Kwa hiyo tuangalie, tukienda kujumlisha tutapata yani 549 ile tuliyopigia mahesabu hii hapa. Hem, tuangalie hapa. Tuanze kuchukua hii hapa najumlisha kwenda hivi kwenda huku. Kwa hiyo mimi nitaangalia, nitaanza na hii 136, nitafuata 139, nitafuata 145 hii hapa, hapo nitafuata 129. Kwa hiyo 136, 139. 136 jumlisha 139. Haya, tunarudi kuangalia namba zingine. 145 kwa 129. 145 kwa 129. Hiyo hapo imekuja 549. Haya, tufute, tuangalie utaratibu mwingine hapa. Twende kwa hivi kwa chini huku. Tuanzie juu kushuka chini, 129, 140.
Nakuja 129 jumlisha 140. Tunakuja tena namba gani nyingine? 134 146. 134 146. Inakuja tena 549. Ipo sawa eh? Twende kwa hivi. Twende kwa hivi. Inakuwa 129 135. Inakuwa ni 129 kwa 135. Inakuja ngapi tena? 130 125 ngapi? Ni 135, 129 kwa 135, alafu inakuja 147 138. Inakuja tena 147 jumlisha 138. Jumlisha inakuja 149 ile ile. Haya, tunaenda hivi sasa, tunashuka hivi, tunaanzia kule juu 136 kwa 130, 136 kwa 130, 130. Haya, tunakuja ngapi? 137 146, 137 na 146 inakuja 549. Kwa hiyo ziko sawa, ukijumlisha vyovyote vile inakuja sawa. Sisi tujumlishe wapi? Vyovyote vile utakavyojumlisha itakuja hivyo hivyo sawa sawa. Kwa hiyo hapa tumeshapata sisi wakfu wetu wa murabbiu kwa kutumia namba hiyo 549. Kwa hiyo hata kama ni wewe ukitaka kupiga mahesabu yako, umeshapiga mahesabu yako, kama ni aya, kama ni jina Mungu, kama ni manuizi. For example, ngoja nifute mara moja hapa. Kwa hiyo hii 500 yetu 549 ambayo tumetengenezea wafku, tunaigawanya kwa ngapi? Kwa 12. Hapo itaingia mara ngapi? Mara 4 hivi. 48. Kwa nini nagawia 12? Natafuta buruji. Haya, hapa 14 napata 6, teremsha 9 hapa, 12 mara 5 60. Unaweza ukatumia tu calculator, mimi naweka tu mahesabu tu hapa basi. Kwa hiyo jibu inakuja kubakia 9. 9 ni nini? Ni kausu wa mushtara. Kausu wa mushtara. Huyu hapa ni moto, sawa? Ni moto, ehe. Kwa hiyo cha msingi hapa ukishajua kausu wa mushtara, mushtari hii ni mshale, nyota ya mshale, alafu ni siku ya Alhamisi, umeona? Alafu kitu kingine cha kuangalia, ukishapata hiyo ukajua kwamba okay, hii hapa itakuwa ni talasimu ya moto hii. Ile talasimu tuliyoandika itakuwa ni ya moto. Okay, sawa. Kwa hiyo unaweza ukazungushia herufi za moto zile, zile herufi 7 za moto, kwa sababu utakuja kuingiza katika moto. Kwa hiyo lazima herufi zake za moto ziwepo. Alafu tena kuna wale wanaitwa azima tunaria. Kama unaifahamu azima tunaria ile, unaiandika unaizungushia pale, kwa sababu wale pia wanahusika. Haya, unataka uitumie saa ngapi? Saa gani? Labda kwa mapenzi zuhura. Kama unataka kuifanyia kazi wakati wa zuhura, basi unawazungushia wale majini wa zuhura wale. Unawazungushia wale majini wa zuhura. Ukienda ukipiga hiyo she, hiyo mustajaba kabisa. Kwa wale ambao wanafahamu elimu ya manazili, manake anatafuta wakati gani ambapo mwezi unakuwa katika buruji ya Kaus. Buruji ya Kaus, basi ndo anaenda kufanya ile pale. Kwa sababu hiyo wakfu ukiuangalia hapo, manake umeangukia kwenye Kaus. Kwa hiyo inabidi upige katika manazili uangalie, je, ni wakati gani ambao Mwezi unakuwa katika buruji ya Qaus. Kwa hiyo ukishaona tu hapo basi unaenda unafanya, maana yake hiyo ni moja kwa moja. Yaani ni vitu vizuri sana kwa wale ambao wana vitu vya ziada. Kwa watu wa manazi wanafanya hivyo, umeona, wanapigia mahesabu na kupata hiyo kaukabu sayara. Kwa hiyo wanajua ni muda gani ambao watakaofanya bila kuangalia kwamba labda mimi nitaangalia sijui Zuhura, sijui nitafanya kitu gani gani. Yeye anachoangalia ni saa fulani jua linakuwa katika buruji fulani na siku hiyo mwezi unakuwa katika buruji fulani. Kwa akishaangalia mambo yake pale, mtazamo umekaa sawa, buruji zimekaa sawa, basi anafanya, anakuwa ameshamaliza. Basi natamani umeshajifunza angalau vitu vichache. Mimi ni mwalimu wenu pia ni mwanafunzi wenu. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa hawana ufahamu zaidi kuhusu huu wakfu wa Murabiu, basi mmejifunza. Kwa mimi ngoja niishie hapa. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.